Jina lako linaweza mambo yote. Jina lako linatosha. Jina lako linatosha. Linaponya, linaweza jina lako linaweza. Yesu linaweza. Jina lako. Oh, linaponya jina lako. Linaponya jina lako. Linaponya jina lako
Bwana, linaponya, linaponya,
Linaponya jina lako. Linaponya jina lako.
linaponya jina lako Bwana.
Linaponya jina lako Bwana.
Jina lako linaponya Bwana, jina lako linaweza, jina lako lina nguvu, jina lako Yesu lina mamlaka, linaweza. Tunakuinua wewe peke yako Mungu. Mungu ketie pa juu palipoinuka hoseda baba. Oh, barikiwe. Pokea sifa Bwana, pokea kuabudiwa Mungu. Ripa mababa sedeleza, rekeleza, roporeza, shatamaroboza. Pokea sifa. Haleluya. Linaweza jina lako linaponya Bwana. Ripa sedele. Liweza jina lako. Pigia Bwana makofi, haleluya. Piga makofi kwa Bwana, haleluya. Piga tena shangwe kwa Bwana, haleluya. Amen. Unaweza kuketi. Asante praise and worship. Mungu akubariki. Good morning and praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. I greet you in the name of Jesus. Hallelujah. Na kusalimu kwa jina la Yesu. Nakukaribisha kwenye ibada ya tofauti asubuhi ya leo, na wale wanaotazama kwa njia ya mtandao pia tunawakaribisha, wapigie makofi wanaotutazama kwa njia ya mtandao. Kama upo hapa na umekata tamaa, ibada ya leo ni kwa ajili yako. Kama uko hapa madaktari wamekwisha tamaa, leo ni ibada yako. Kama uko hapa una mtaji na umeona kabisa maisha yamekuwa haiwezekani, ni kwa ajili yako ibada ya leo. Kama uko hapo unamtegemea Mungu afanye kitu kwenye maisha yako, basi ibada hii ni kwa ajili yako. Hebu niwasikie watu ambao wanataka kitu kutoka kwa Mungu asubuhi ya leo wakipiga kelele na shangwe. Leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu atasema na sisi. Leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu atagusa maisha yetu. Sina mashaka na Mungu. Haleluya. Amen. Ninataka kuhubiri asubuhi ya leo kichwa kinachosema kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Hebu sema nyuma yangu, kutarajia yasiyoweza kutarajiwa.
Tarajia yasiyoweza kutarajiwa.
Kutarajia yasiyoweza kutarajiwa.
Tarajia yasiyoweza kutarajiwa.
Haleluya.
Amen.
Unatarajia yasiyoweza fanya jamani?
Kutarajiwa.
Kutarajiwa. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Warumi sura ile ya 4 mstari wa 18. Warumi sura ya 4 na mstari wa 18 anasema, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, Kichwa cha habari sijakitunga, kipo hapo. Ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake ulivyokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka kama 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu huku akijua kwa hakika kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Haleluya. Akijua hakika Mungu anaweza kufanya yale aliyoahidi. Huyu ni Ibrahim. Ukisoma mstari wa 17 pale anasema kama ilivyoandikwa, pale nyuma 16 kidogo, kabla sijaendelea hapo, ni 17 pale anasema Mungu mwenye kuuisha wafu atajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Naye Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba anamwamini Mungu. Hizi maiki zingine zingezimwa ili kuwepo na utulivu. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Naye aliamini kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Leo na ujumbe kwa ajili yetu. Ninaamini kabisa kuna mtu imani yake kwa Mungu inakwenda kiwango kingine kabisa. Na somo la imani nikihubiri siku zote ninakuwa nimefika nyumbani, kwa sababu nimemuona Mungu kwa jinsi ya ajabu kwa kuamini na nikiona mambo yakitokea. Lakini leo nataka nihubiri imani ya kutarajiwa yasiyoweza kutarajiwa. Tutajua, tutaelewana kwamba Ibrahim sasa aliwezaje kutarajia visivyoweza kutarajiwa. Najua ni Kiswahili ambacho kaa kiaina yake. Sasa utarajiaje visivyoweza kutarajiwa? Kwenye ile Waebrania 11 anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo hapa kidogo kama inaenda tofauti, tunaelewa vizuri. Kwa imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini hapa tunaambiwa kutarajia visivyoweza kutarajiwa. Maana yake kutarajia vitu ambavyo havipo, kutarajia vitu ambavyo uwezekano haupo. Halo, na msikize, kutarajia vitu ambavyo uwezekano haupo. Yaani matarajio yameshaondoka, hakuna tena. Kama ni mgonjwa tayari, madaktari wanasema huyu ni wakufa, huyu wakufa, hatapona. Umeshafika mahali madaktari wakasema bwana, mrudisheni mgonjwa wapi jamani? Nyumbani. Kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Haleluya. Tutaona kwamba tunaposema kutarajiwa yasiyoweza kutarajiwa. Na mimi leo sitaki kuhubiri kwa watu wengi. Nataka nihubiri kwa mtu mmoja tu ambaye Mungu anatuma neno hili kwake. Neno la Mungu haliji bure tu, linafanya yale yaliyoyatuma. Kwa hiyo kama ulishafika mahali ulikata tamaa, walishakatia tamaa, washakwambia basi, wanasema haiwezekani, leo nimekuja kukuambia kutarajia visivyoweza kutarajiwa. Kutarajia visivyoweza kutarajiwa. Hata wanasema haiwezekani tena, ili halitatokea, ili haliwezekani tena. Sawa, tutaona. Sasa tutaenda hatua kwa hatua. Kuna mambo matatu ambayo tutayaangalia hapa. Sasa tunamwangalia, tunajua kwamba Mungu kwenye sura ya 12 alimuita Ibrahim, 12 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu, akamwambia nitakufanya kuwa taifa nini kubwa, na nitakubariki na dunia nzima itabarikiwa kupitia wewe. Naomba nisikize vizuri kabla sijafika huko mbele. Mara nyingi tulikuwa tunawaza, hata mimi binafsi nilikuwa naona kama Ibrahim hakuwa mwanadamu wa kawaida. Wangapi walikuwa wanawaza kama mimi? Au nyewe mimi peke yangu? Yaani kwa sababu labda alikuwa ni superhuman, au alikuwa labda Ana chembechembe labda za tofauti, yani sio kama mwanadamu, kama kwa sababu amewezaje? Na hata hivyo unapotaja Ibrahim ni jina kubwa. Halo? Ni jina kubwa. Sasa lakini hakuanzia tu hivyo, alikuwa ni mwanadamu wa kawaida tu kama wewe. Ibrahim alikuwa ni kama wewe. Alikuwa na madhaifu kama ya kwako Ibrahim. Lakini bado aliweza kufanya mambo makubwa. Na mpaka leo hakuna aliyefanya kama nani jamani? Ibrahim. Ndio maana anaitwa baba wa nani? Wa imani. Ibrahim miaka Mungu amemwambia atakuwa taifa kubwa. Ukisoma kuanzia 12 mpaka 26 ndio habari za Ibrahim zinapatikana pale. Utaona mambo yaliyotokea pale. Utaona mambo yaliyotokea pale. Ibrahim alifika mahali akamwambia Mungu. Mungu akamwambia kwenye sura ya 17, wewe utabarikiwa, nimekubariki, nafanya agano langu na kwako kuwa imara. Ibrahim amuuliza Mungu, kama umenibariki na sina mtoto. Hello? Kama amebarikiwa na fedha, Ibrahim alikuwa ni tajiri. Alikuwa na dhahabu. Leo ingekuwa kama ni Liza. Alikuwa na dhahabu na matanzanite na kila kitu, kabarikiwa kwa kila kitu, lakini Ibrahim alikuwa na tatizo, hana mtoto. Na Mungu anamwambia kwamba nitakubariki. Na tumbo lake sasa ndio tunakuja kuangalia, ukiangalia kwamba ilifika mahali akiwa na miaka 100. Bado Mungu anamwambia, ikafika mahali akamwambia basi, Sara akamwambia basi uwe na mtoto tu kwa huyu mjakazi Hajiri. Labda huyo ndio Mungu atanipa uzao kutoka hapo. Ikabidi waingie pale, wakafanya pale, akapatikana Ishmaeli. Lakini mwambie hapana, ni kupitia wewe. Hapa ndipo tutakuja sasa kwenye hii sura ya 4 ya kitabu cha Warumi. Anasema kwenye 18 pale tupoangalia sura ya 4, twende sasa. Jambo la kwanza, Ibrahim sasa aliwezaje kutarajia visivyo kutarajiwa? Aliwezaje? Jambo la kwanza ambalo tuliona, hakuwa na imani dhaifu. Hakuwa na imani dhaifu Ibrahim. Hakuwa na imani dhaifu. Twende pale kwenye 18 pale. Tuone pale kidogo afu tuendelee. Hakuwa na imani dhaifu. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri kama miaka 100, na hali ya kufa la tumbo la Sara. Kama si vizuri. Mungu anapomwahidi, anapomwambia kwamba utakuwa na mtoto, tayari umri wa Sara wa kuzaa umeshakupita. Tayari Ibrahimu ni mzee, uwezekano wa kuzaa haupo tena. Kwa hiyo hapo anatarajia visivyoweza kutarajiwa. Angekuwa ni mtu wa miaka 30 na Sara angekuwa ni mtu wa miaka 25, Ibrahim angeweza kutarajia anaweza kupata mtoto, lakini kwa sababu ilikuwa ni miaka 100, maana yake hakuna uwezekano wa kupata mtoto tena. Kwa maana imefika miaka 100 kwamba Sara ameshakoma katika ile hali ya kawaida, hawezi tena kushika mimba, haiwezekani. Lakini Ibrahim maana yake imani yake ilisonga mbele zaidi, akaanza kutarajia visivyoweza kutarajiwa. Kwamba wewe unatarajia vinavyoonekana, kama unapoolewa unatarajia nitakuwa na mtoto kwa sababu umri unakuruhusu. Lakini Ibrahim alivuka hicho kiwango ambacho nataka mtu mmoja leo avuke hicho kiwango, aingie kwenye kiwango cha kutarajia vitu ambavyo haviwezi kutarajiwa kibinadamu. Anatarajia kwamba vitu, sasa Mungu anaita vitu ambavyo havipo kama vipo. Ndio nataka niongee na wewe leo kwamba tukaweze kufanya mambo ambayo hayapo yakawepo, yale yasiyotarajiwa yakaanza kutarajiwa na yakaanza kutokea katika jina la Yesu asubuhi ya leo. Sema amina, piga makofi tena kwa Bwana. Haleluya. Nataka makofi na vigelegele kwa Yesu. Nataka amina kubwa. Haleluya. Kutarajia visivyotarajiwa. Hebu tena sema kwa nguvu, kutarajia visivyoweza kutarajiwa. Nyosha mkono namna hii, namna hii, nataka namna hii. Sema kutarajia visivyoweza kutarajiwa. Kutarajia visivyoweza kutarajiwa.
Haleluya. Kwamba Ibrahim, Mungu anamtokea kwenye sura ya 18, anamwambia panapo majira kama haya. Malaika walipomtokea pale kwenye mstari wa 18 utasoma pale, panapo majira kama haya. Hebu tuangalie pale Mwanzo. Hebu nenda Mwanzo kidogo. Haleluya. Nenda Mwanzo 18 pale. Naomba usisinzie. Twende Mwanzo 8:18 ule mstari wa 10. 18 mstari wa 10 mpaka 12 pale. Twende pale. Umefika? Kama umefika niambie nimefika mchungaji. Nataka kila mmoja sasa nimefika mchungaji. Sikiliza, akamwambia, sikiliza vizuri. Akamwambia hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Akasikia hayo maneno ya Mungu anaongea na Ibrahim. Basi Ibrahim na Sara walikuwa wazee, umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi za wanawake. Amekoma katika desturi za wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Niwapo mkongwe. Sara aliposikia akacheka kwa dharau, akacheka kwa kebei, kwa sababu alikuwa anajua kama yeye ameshakuwa ni mzee, kwamba Ibrahim tayari mzee, ni vikongwe, sio wazee tu, ni vikongwe. Sijajua kama walikuwa wanatembelea mkongojo, lakini walikuwa ni vikongwe tayari. Desturi ya wanawake ya kikawaida ya kupata mtoto ilishaisha, hakuna tena jinsi yoyote. Na Ibrahim pia na yeye mambo yalisharibika. Kwa hiyo alikuwa anajua kabisa kwamba hapa uwezekano haupo, lakini Ibrahim alitarajia visivyoweza kutarajiwa. Haleluya. Kwamba sawa, kibinadamu imeshindikana, haiwezekani tena. Lakini sikiza wewe, yamkini unatarajia, sikiliza vizuri, kama umesoma shule, una degree yako moja, una degree zako mbili, unapoenda kuomba kazi unatarajia vinavyotarajiwa kwamba yawezekana watasoma CV yako, alafu wakaangalia CV yako, kuna uwezekano wa kupata nini? Kazi. Kuna uwezekano wa kupata kazi. Kama una kamtaji kwako, una labda milioni zako 3, ni una mtaji wako, unataka kufanya biashara, unatarajia nitafungua biashara na hiyo biashara yamkini unachotarajia ni wateja watakuja au wateja hawatakuja. Lakini hapa naongea na mtu ambaye hana mtaji kabisa, naongea na mtu ambaye hana chochote kabisa, anatarajia visivyotarajiwa, kwamba hana mtaji lakini ana imani kwamba siku moja yeye atamiliki kampuni yake. Anaamini siku moja kwamba mambo yatatokea, lakini anatarajia watu wote wakimwangalia wanaona haiwezekani. Lakini nasema na wewe leo nataka utarajie visivyotarajiwa. Hiyo ndio, piga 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 tena, piga makofi, piga piga shangwe kwa Bwana. Haleluya. Kama imani ambapo unatarajia visivyotarajiwa, hiyo ndio imani nataka utoke nayo hapo, sababu wengi tumewekewa mipaka kwa yale yanayoonekana. Sikiliza, imani sio kwa yale yanayoonekana. Imani mambo yasiyoonekana. Imani ni mambo yaliyoko mbele. Ibrahim anajua ni mkonge. Tuangalie pale uone vizuri. Nataka niongee na mtu mmoja kwenye Luka, rudi pia kwenye Luka pale. Haleluya. Kwenye Luka pale tusome vizuri, tuangalie pale kwenye hiyo tulipoanza pale kwenye Warumi 4. Rudi pale kwenye Warumi sura ya 4 pale, Warumi sura ya 4 pale. Twende pale, nataka nikuonyeshe kitu asubuhi ya leo. Kuna mtu mmoja Warumi 4 pale, ukisoma pale, naye aliamini kwa kutarajia. Mstari wa 19, yeye asiyekuwa dhaifu, ndio tunaangalia pointi ya kwanza, wa imani. Sikiliza, alifikiri hali ya mwili wa uliokuwa umekwisha kufa. Naomba nisikilize, nipungie namna hii. Imani nishasema wakati mmoja, imani sio ujinga. Mwambie mwenzako, imani sio ujinga. Halo, naomba nisikilize, nataka leo nikusaidie. Imani sio ujinga. Haleluya. Ibrahim alikuwa na akili zake timamu, alifikiria, alikuwa anawaza kwamba tumbo la Sara limekufa na yeye mwenyewe ni mzee. Kwa hiyo alikuwa anajua.
Haimaanishi ugonjwa haupo. Inawezekana ugonjwa upo, lakini haimaanishi kwamba sasa mimi naamini kwamba unakutana na watu ukiwaambia vipi unaendeleaje, anasema niko vizuri, nina hela nyingi. Maana yake anatamka kwamba anakataa kwamba kutokuwa na hela kwa kusema kwamba ana hela, anakataa kwamba haumwi kwa kusema kwamba anaumwa, yaani anakataa ile hali. Sikiliza, Ibrahim alijua kabisa kwamba yeye alikuwa ni mkongwe, na Sara alikuwa ni mkongwe, alifahamu kabisa. Nataka mtu mmoja ambaye anajua kabisa mimi ni masikini, wazazi wangu ni masikini, yaani hali ni tete. Madaktari wamesema na pressure, madaktari wamesema na ukimwi, madaktari wamesema sitazaa, wamesema sitakufa, yaani kabisa hali wamepima, wamesema na kansa, wamesema na kila kitu, wamepima, wameangalia, wakaona kwamba haiwezekani. Lakini hapo ndipo unatarajia visivyoweza kutarajiwa, unakwenda mbele ya madaktari. Hujanielewa, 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 hujanielewa. Ungepiga makofi na shangwe na vigelegele. Hujanielewa vizuri. Sio hali ya kukataa. Kama ni kweli I am broke, ni kweli sina pesa, ni kweli hali yangu hairuhusu, lakini natarajia Mungu somehow somewhere, nataka niende kwenye kiwango cha juu. Ni kweli hapa nilipo sina hata hela hakuna, lakini najua nitajenga ghorofa, ninajua nitakuwa na kila kitu. Hujanielewa, hujanielewa, piga shangwe, haleluya. Watu wanakataa hali zao. Usikatae, usimkatae mama yako, usikatae ulikotoka, usikatae ugonjwa wako, usikatae majibu yako, usikatae walichosema, kubali walichosema. Lakini unachokataa ni kwamba wao wanaona haiwezekani, hakuna matumaini kabisa. Ibrahim akasema hapa hakuwa dhaifu. Unaposema sio dhaifu wa imani, maana yake hali ile ipo, lakini ana nguvu, ana nguvu. Ile hali haimpi kuangalia kwamba hali yake jinsi ilivyo. Imani yake ina nguvu kuliko tatizo lake. Nataka imani yako ina nguvu kuliko ugonjwa wako. Imani yako ina nguvu kuliko hali uliopo. Imani yako ina nguvu kuliko watu wanavyokuona. Imani yako ina nguvu kuliko shetani anavyokuona. Imani yako ina piga tena makofi na vigelegele. Imani yako, nataka imani yako asubuhi ya leo iwe na nguvu zaidi ya matatizo uliyoko nayo. Wanavyoona kwamba utashindwa, kwamba utakufa, wewe unaona utakufa, unatarajia visivyotarajiwa, kwa sababu una Mungu ambaye anaweza kufanya mambo ambayo yasiyopo yaonekane kama yapo. Kama kazi hamna, umba kazi. Kama mtaji hauna, umba mtaji. Kama mume wako hayupo, umba mume. Kama haleluya, nasema haleluya. Hata kama kizazi kimetolewa, madaktari hakuna jinsi ya kufanya, lakini unatarajia nitazaa, nitazaa. Hata kama kizazi hakipo, nitazaa. Hata kama na kansa, hakuna dawa ya kansa, lakini na Mungu ambaye yeye alikausha bahari. Nina Mungu ambaye yeye aliumba kwa vitu ambavyo havipo, hata kama havipo vitakuja. Anza kuona visivyoonekana ambavyo watu hawaoni. Nataka imani yako hiyo juu ya mapepo, imani yako hiyo juu ya shetani. Shetani anaishia kwa vinavyoonekana, lakini sisi tunaishia visivyoonekana. Mungu wetu anaweza. Piga tena makofi. Ibrahim anamwangalia Sara, hana matumaini. Sara anamwangalia Ibrahim, hai, hakuna matumaini. Usiku umeshafika hapo, unaangalia hakuna matumaini kama chochote atokea, lakini Ibrahim hakuwa dhaifu. Naomba usikilize vizuri. Matatizo yanapokuwa mengi, na ngoja niangalie uelewe leo kama una imani au una. Kadri pressure zinavyoongezeka, kadri hali inavyozidi ngumu, ndipo ambapo wanadamu wanakata tamaa. Ndipo ambapo pale ambapo una mtaji, ndipo ambapo unaona basi, pale ambapo ni binti umri umekwenda, una miaka 35, una miaka 40, unaona basi mimi nimeshapitwa, haiwezekani.
Ya kutarajia visiyotarajiwa, maji yaliyomwagika yatazoleka leo kwa jina la Yesu. Ninasema maji yaliyomwagika yatazoleka. Mwambie mwenzako, maji yaliyomwagika yatazoleka leo,
Amina.
yatazoleka leo.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Sema tena amina Bwana. Sema tena amina. Kuanzia leo hautajionea huruma tena, wala hutawapata kuonea huruma tena, kwa sababu unatarajia visivyotarajiwa vitakuwa kwa jina la Yesu. Kampuni yako itakuwa kwa jina la Yesu. Biashara yako itakuwa kwa jina la Yesu. Afya yako itarejea kwa jina la Yesu. Ninasema kwa jina la Yesu. Fanya hivi kwa jina la Yesu. Fanya hivi kwa jina la Yesu. Fanya hivi kwa jina la Yesu. Itakuwa, itakuwa. Sio udhaifu wa imani.
Amina.
Hujamkuta mpendwa analia, anaona hakuna matumaini tena, na yeye wanadamu wanalia, dunia inalia, na yeye analia, sina msaada, sina wa kunisaidia. Yupo Baba, yupo Mungu. Nasema yuko Baba, yupo Mungu. Refari wako ni Mungu, ndiye yeye atakayekusaidia. Tumesema leo Mungu yupo kila mahali, yupo kila mahali. Leo ninatangaza kama uko hapa, madaktari wamesema chochote au kiwango cha chochote, leo natangaza na wewe kwamba leo tarajia kwamba utakuwa mzima tena. Hata kama ni kiwete, ninasema utatembea. Hata kama ni kiziwi, ninasema utasikia. Hata kama ni HIV positive, ninasema utapona. Ninasema utapona kwa jina la Yesu. Nipungie mkono, nipungie mkono, kebo, nipungie mkono. Nipungie mkono, haleluya, nipungie mkono. Wakati Mungu anasema hivyo, anaposema Sara anacheka. Tu yatakuwa hayo, wa kuolewa ni wewe, wa kupaa ni wewe. Wanacheka, wanakuangalia. Sara anasema haiwezekani, inawezekana kucheka wa kibei. Leo tunageuza mambo kwa jina la Bwana. Kama utaamini mambo yanageuka kwa jina la Bwana. Wanacheka kwa vicheko vya kibei, lakini vitageuka kuwa ni vicheko vya kujua kwamba yupo Mungu ambaye anabadilisha mambo. Haleluya, haleluya, haleluya. Anacheka, anauliza umecheka? Anasema akamwaya, sijacheka. Ninasema maadui zako watakaa na hoja kucheka, watakaa na hoja kucheka, maana wewe unainuliwa, maana wewe unakwenda kiwango cha juu, maana unatarajia visivyotarajiwa, vile ambavyo watu hawavione wewe unaona, biashara ambazo hawazione wewe unaziona. Piga tena shangwe kwa Bwana kwa jina la Yesu, maana haleluya. Acha kuwa dhaifu wa imani.
Amina.
Kwenye Luka ile 8 mstari wa 13 Biblia inasema kwamba walioanguka kwenye miiba ndio wale ambao wanapokea neno kwa furaha. Sema Baba tupone. Sema, sema, sema. Sema, anapokea kwa furaha. Lakini majaribu yanapokuja, vikwazo vinapokuja, ndipo unaanza kuona kwamba hawakuwa na imani kabisa. Lakini Ibrahim tangu na miaka 75 mpaka na miaka 99 mambo yameshaharibika, lakini bado anaamini. Nami nasema sijali umeishia la 7, sijali umeishia form 4, sijali una degree 5, sijali. Ninachojua kama Bwana kasema neno lake itatokea kwako. Usiangalie mazingira ukaona kwamba mambo yaende ukaanza kukata tamaa. Kama ushakata tamaa leo, nataka unyanyuke. Kama ulikuwa na imani utajenga nyumba yako, lakini bado unapanga na hauna chochote cha kufanya, ninataka nikwambie hiyo nyumba itajengwa kwa jina la Bwana. Kama kuna biashara ambayo ulitaka kufanya lakini hauna mtaji na unaisema watu wanakucheka, ninasema hiyo biashara utaifanya kwa jina la Bwana. Kama ni mgonjwa, madaktari wamekuambia kwamba hautapona, ugonjwa wako huu hautapona, ninasema usiwe na Shaka, hata kama unajiona kabisa hauwezi kutembea tena, hata kama unajiona nguvu zimeisha, ninasema kwa imani tunaye Mungu asiyetekeseka, tunaye Mungu asiyeshindwa. Je, Bwana akamuuliza Ibrahim, muulize Sara, je, kuna jambo lolote ambalo Bwana haliwezi? Je, kuna jambo lolote ambalo Bwana haliwezi? Kuna tatizo ambalo Bwana haliwezi? Nasema hakuna. Nasema tena hakuna. Usianze kuishi kwa mashaka mashaka kwa sababu hauoni.
Amina.
Halo? Kwa hiyo jambo la kwanza, Ibrahim hakuwa dhaifu wa imani. Hakuanza kusema nahisi nitapona au si nitapona. Biblia inasema kwamba alitiwa nguvu kwa imani, akamtukuza Mungu wake. Leo nataka nikwambie, unapopita kwenye matatizo usianze kuangalia matatizo, bali anza kuimba sifa. Ninaye Mungu asiyeshindwa, nayeweza mambo yote, katika yeye nitie nguvu, hata katika hili Bwana atatokea. Ninajua katika mwili huu, hata pasipo mwili huu nitamuona Mungu wangu, mtetezi wangu anaishi. Anza kuimba kwamba hii sio hatima yangu, kuna mahali na hii mapambio. Ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita. Ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita. Hata kama hali ni mbaya kiasi gani, hata kama bahari imechafuka kiasi gani, hata kama ni ndoa imechafuka kiasi gani, mambo yaeleweki. Ninajua tunapita kwenye mawimbi, tunapita kwenye bahari. Dunia hii ni bahari. Yesu hajasema watoe hapa hapa duniani. Sikiliza, mtu mwenye imani yenye nguvu, matatizo yanapokuja, ndio imani yake inapochochewa, ndipo imani yake inapokuwa. Leo hii tuna watu matatizo yakiwepo wanaacha kuja kanisani, matatizo yanapokuwepo wanataka wakimbie. Sikiliza, hakimbii mtu hapa, haondoki mtu hapa, ataondoka mtu hapa. Tatizo ndio litakaloondoka, ugonjwa ndio utakaoondoka, sio mimi nitakaoondoka. Ninasema sio mimi nitakaoondoka, bali tatizo ndio litakaloondoka. Maana aliyeko ndani yangu ni mkubwa kuliko aliye katika ulimwengu. Aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko mapepo, kuliko ugonjwa, kuliko ukimwi, kuliko chochote, kuliko kansa. Aliyeko ndani yangu ni mkuu, anaweza. Usikimbie, usilie, imba sifa, mwambie wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, sijamuona kama wewe. Matatizo yanapiga, wewe unapiga mapambio. Shida zinapiga, unapiga mapambio. Wanasema huyu atakufa wakati wowote, wanasema tumuone kama ataendelea. Ninasema utaendelea, utaendelea, watakuona ng'ambo ya pili tu Bwana, lazima utatokea ng'ambo ya pili tu, maana unasifu.
Amina. Amina.
Halo? Halo? Mpaka Mungu aseme umemwona mtumishi wangu John Nengala. Mimi sisi nikasema hivi, huu ujinga wa kuwaza shida nini ya nini, huo muda unatoa wapi? Acha nimwaze yeye anayeweza kutenda, yeye anaweza kufanya. Jamani wapendwa, yupo anayeweza kutenda. Mungu wetu hajafa. Mungu wetu alikufa akafufuka. Yesu alikufa akafufuka, yuko hai, yupo hai, yupo hai. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu. Pokea muujiza kwa jina la Yesu. Pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu. Wewe sio wa mchezo mchezo. Mwambie mwenzako mimi sio wa sport sport hivi, usiniangalie. Sio dhaifu.
Amina.
Sio dhaifu mimi. Sio dhaifu. Nasema mimi sio dhaifu Bwana. Sio dhaifu. Hata kama sina hela mimi sio dhaifu. Hata kama naumwa mimi sio dhaifu. Aliye dhaifu aseme ana nguvu.
Sema tena, mimi na nguvu. Mimi na nguvu. Mimi niko ngangari. Natabiri kwa jina la Yesu. Kama unaamini hapa wewe ni mfanyabiashara mkubwa hapa Dar es Salaam. Kama unaamini wewe ni mfanyabiashara mkubwa hapa Dar es Salaam. Kama unaamini fedha ziende kutembelea kwa jina la Bwana. Sasa hivi hauna fedha, lakini fedha ikutembelee kwa jina la Yesu. Utaendesha gari lako hapa Dar es Salaam kwa jina la Yesu. Utapangisha watu nyumba hapa Dar es Salaam kwa jina la Yesu. Nimesema kwa jina la Yesu. Hata kama kuna ukame, mazao yako yatatokea. Hata kama hakuna, hiyo ndio imani ambayo tunayo, kutarajia visivyotarajiwa. Ibrahim hakuwa dhaifu wa imani. Mwambie mwenzako, kwa sio unalialia tu, matatizo yote ni yangu tu. Ni mimi sasa usimwone hapa anacheka, hamna kitu. Wengi hamna chochote. Wanatabasamu, tabasamu ya bingo, plastic smile, hamna. Hamna furaha ya kweli. Sikiliza, mtu mwenye imani, matatizo hayataondoa tabasamu lako. Kuanzia Januari mpaka Disemba utatabasamu. Halo, halo. Wengine jina la Christmas inaonekana tu wanapokula kuku. Sikia naona Mungu kweli, nimemuona Mungu. Nimemuona Mungu, leo kushuhudia. Nimemuona Mungu Bwana. Jana tumekula kuku, acha huo ushamba. Haleluya. Hata kama ujala bado Mungu yupo. Mungu abadilishwe kula kuku. Leo nimemuona Mungu. Nimejenga nyumba yangu. Hata kama hujajenga, Mungu yupo. Oh, nimemuona Mungu ameniponya. Hata kama hujapona, Mungu yupo. Haleluya. Haleluya. Nataka makofi ya juu, makofi ya juu, makofi ya juu, makofi ya juu. Toka hapa leo wewe sio wa kawaida, nasema. Utaona atakao Ibrahim hakuwa dhaifu wa imani. Hakuwa dhaifu wa imani. Hakuwa dhaifu wa imani. Haleluya. Hakuwa dhaifu wa imani. Hey, acha bwana. Jambo la pili, aliona ahadi. Mstari wa 20 Warumi. Aliona ahadi. Naomba unisikize vizuri. Aliona ahadi 20. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. Naomba unisikize vizuri. Ibrahim kwa nini aliweza kuwa na imani ya kutarajiwa yasiyotarajiwa? Nisikize vizuri. Aliona ahadi ya Mungu. Tatizo lako wewe una ahadi ya hujaiona ahadi. Unaona matatizo. Ibrahim alipita kuona kwamba tumbo limekufa, sawa. Alikubali. Umri umepita, sawa. Lakini Bwana aliniambia kwamba utakuwa baba wa nini jamani? Wa mataifa. Baba wa mataifa. Ibrahim afika mahali, sio maana ya kuwa aone mbele Mungu sasa huyu Eliezeri ndo atakayerithi. Ikabidi Sara amwambie apika shortcut, mchukue hata ajiri tu. Fanya hivi, toa rushwa, fanya kile, nenda tu. Kama ni kuolewa, hata kama mtu hajaokoka, ataokoka baadaye. Wewe Bwana anachofanya, wewe Bwana Mungu naona kama anachelewa chelewa vile. Kwa nini usimchukue tu, ataokoka humo humo ndani? Anasema hivyo. Lakini aliona ahadi ya Mungu. Akaona Mungu aliyemwambia, kama ukiona uponyaji, kama Bwana alisema kwamba anatuma neno lake apate kutuponya, sasa kwa nini wewe usiwe mzima? Kwa sababu amesema anatuma. Ona ile ahadi na kuipokea na kuiamini ile ahadi. Tatizo wewe huoni ahadi, hauna ahadi za Mungu ya maisha yako, haujaziona. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kama unaona ni mtu wa kufa, kama unaona ndivyo mama imeshaharibika, kama unaona ndoa yako na imeshakwisha, ndivyo ambavyo itavyokuwa. Lakini ona ahadi ya Mungu. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Unawaambia kwamba hapa nimeunganishwa, hapa sitatenganishwa na shetani wala na mizimu wala na chochote wala matatizo, kwamba naona ahadi ambayo Mungu amesema. Hata kama mume wako hajaokoka leo, ahadi ya Mungu inasemaje? Ahadi ya Mungu inasema kwamba yeye atatuokoa na familia zetu. Kwa hiyo hata kama ni mlevi, unamuona huyu ni mtumishi wa Bwana. Hata kama watoto wako wameingia kwenye madawa ya kulevya, hata kama Amepotea kabisa. Naongea na mtu mmoja, anza kuona ahadi ya Mungu, anza kuona ahadi ya Mungu kama mtoto wangu huyo Bwana amesema atamlinda anapoenda kwenye shule ya boarding, anapoenda mahali ambapo haupo, ulinzi wa Bwana upo. Wakati mmoja Ibrahim anaenda kwenye nchi ya watu, akamwambia Sara, naomba unifanyie jambo moja. Najua wewe ni mrembo, najua unapendeza, najua Bwana amekuumba. Mungu alikuumba saa 6. Anaambia Mungu alikuumba, alikuwa amepumzika kabisa. Kakuumba, wewe ni mrembo, unapendeza. Kwa hiyo najua wakikuona watakutamani. Kwa hiyo uambie kwamba wewe ni dada yangu. Na kweli alipoenda, Farao alipomwona alimtamani, akamchukua. Lakini Ibrahim anajua kwamba huyu ni mke wangu, hata kama amemchukua, najua Mungu ahadi yake alisema sio mfalme atakayenitenganisha naye. Kwa hiyo alipomchukua, ahadi ya Mungu ilibaki pale pale. Ilibidi Sara arejeshe na mapesa. Ibrahim akatajirika. Sikiliza, ahadi ya Mungu kwako lazima itatimia. Anza kuona ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. Ushanielewa? Nasema anza kuona ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. Anza kuona ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. Biblia inasema sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Sasa kabla hujasimulia matendo makuu ya Bwana hautaweza kufa. Nasema hautakufa, hautakufa. Nasema hautakufa, hautakufa. Amesema Bwana atakupa, atatimiliza umri wako, atatimiliza life span yako. Ona ahadi ya Bwana. Alisema kwamba kupitia Ibrahimu utabarikiwa, lakini wewe ni maskini, kula ni kwa tabu, kuvaa ni kwa tabu, ahadi bado iko pale pale. Usione wewe umeshindwa, haujalaaniwa na yeyote. Leo anza kuona kwamba nimebarikiwa kwa baraka zote za Ibrahimu. Ibrahimu hakuwa maskini, Bwana alimbariki. Na wewe kila kitu kwako kienda vibaya, lakini ahadi ya Mungu inasemaje? Nasema na mtu mmoja aliyekata tamaa, biashara unafanya haiendi, lakini ahadi ya Mungu haisemi hivyo, mtoto wa Mungu. Ahadi ya Mungu inasema kwamba kila utachokiweka mkono wako kufanya kitafanikiwa. Utanielewa? Kila utachokiweka mkono wako kufanya kitafanikiwa. Kwa hiyo wewe lazima ufanikiwe. Utanielewa? Kama unalima, anasema nitakubariki shambani, nitakubariki mjini, nitakubariki uingiapo, nitakubariki utokapo, nitakubariki uingiapo. Sikiliza, utanielewa mtu mmoja. Wewe umebarikiwa unapoingia, umebarikiwa unapotoka, umebarikiwa mashambani, umebarikiwa mjini, umebarikiwa kapu lako la kukandia unga limebarikiwa, lakini shetani anakudanganya. Nataka uone ahadi ya Bwana leo. Ukiona ahadi ya Bwana hautaishi hivyo ulivyo. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga tena, piga tena, piga tena. Haleluya. Aliona ahadi ya Bwana. Shida yako wewe ushaona ahadi ya Bwana. Aliona ahadi ya Bwana ya uponyaji. Yasema mimi ni Bwana nikuponyaye. Halo, mimi ni Bwana nikuponyaye. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sasa utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Naongea na milionea mmoja hapa asubuhi ya leo.
Amina.
Sitaki uangalie hali yako, nataka uangalie ahadi ya Bwana. Achana kuangalia hali yako jinsi ilivyo. Najua kweli huna hela, najua kweli huna mtaji, najua hali yako ilivyo, najua. Lakini ahadi ya Bwana, Ibrahim yeye kilichomsaidia ni ahadi ya Bwana. Yeye na ahadi ya Bwana tu, anaangalia ahadi ya Bwana tu. Watu wanamcheka, anaangalia ahadi ya Bwana. Miaka 25 inapita, yuko miaka 80, bado anaangalia ahadi ya Bwana. Oh, inakwenda miaka 90, anaangalia tu ahadi ya Bwana. We miaka miwili tu umeshachoka, umeshaona haiwezekani tena.
Inasema wanaangalia ahadi ya Bwana, hao watafanikiwa, hao watafanikiwa, hao watatoboa, hao watatoboa, hao watatoboa, hao watatoboa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi nikitembea natembea kifua mbele. Ninajua kwamba ahadi ya Bwana, yale Bwana aliyoniambia yatakuwa. Aliniambia viwete watatembea, najua iko siku viwete watatembea kwenye huduma yangu. Najua iko siku vipofu wataona. Najua iko siku, haleluya. Kwa sababu amesema, akisema shida yetu sisi hatuamini. Hiyo ndio shida yako. Wewe uamini ahadi hauna. Hauna chochote. Una matatizo tu chungu tele. Ndio unawaza hapo ulipo. Shida zako. Unaangalia jinsi ambavyo mambo ni makuu, itakuwaje? Leo nimekuja kukuambia kutarajia visivyotarajiwa. Kutarajia. Sema tena, natarajia visivyotarajiwa. Unajua ukitokea leo ukaambia mtu nataka kununua Vogue, alafu unakaa kwenye chumba kimoja, wataona umeshaanza sasa. Ukiambia mtu leo nataka kuwa rais wa nchi, wanakuangalia wewe kweli utakuwa rais kweli? Nataka kuwa mbunge. Na mimi natangaza hata mlioko hapa, wenzenu wametia nia, nyewe mlikuwa wapi? Halo Neema, anza kuona kwamba siku moja nitakuwa mbunge. Sasa ona ameni yake ni kama mtu amini. Haleluya. Kama siku moja nitakuwa mbunge. Praise ya mimi siku moja nitakuwa rais wa Tanzania. Haleluya. Amini. Haleluya. Kama watoto wangu siku moja watakuwa ni watu wakubwa, anza kutarajia. Najua shida yenu hamtarajia hata kwa watoto wenu. Uongo kweli? Au tarajii? Tarajia kwamba watoto wangu hata kama wao hujasoma, ninatarajia watasoma mpaka mahali ambapo panaandikwa hakuna kusoma tena. Haleluya. Hapo huna hela. Hey! Yuko mmoja alitarajia sema nataka niwe pilot. Lakini akiangalia hela yenyewe kusoma upilot hamna. Sasa nitakuwa pilot. Nataka niwe, tunatarajia kuwa pilot. Watu wanamcheka. Oh, pilot ndio wewe. Utakuwa pilot. Ile itatoka wapi? Lakini acha Mungu wetu alifanya. Leo hii yuko kwenye shule ya upilot na atakuwa pilot, atarusha ndege. Haleluya, piga makofi. Kutarajia visivyotarajiwa. Sasa hata kutarajia kwamba nitakuwa tu mfanyabiashara mkubwa umeshindwa. Uanze kutembea kama mimi nitakuwa mfanyabiashara mkubwa, nitakuwa na mapesa. Siku nyingine unahesabu hela hata kama huna. Haleluya, unatema mate, unaanza kuhesabu, nitakuwa nikihesabu mahela yangu. Haleluya, haleluya. Najua nikisema hiyo hata nicheka, lakini pote ni mbali. Nilipohamia Dar es Salaam nilikuwa na viti viwili tu hivi vyeupe viwili. Lakini nikaanza kutarajia. Nasema kwa jina la Bwana. Kwanza nilikataa kukaa kwenye chumba kimoja mimi. Nilipanga vyumba vitatu. Bachelor, vyumba vitatu. Vyumba vitatu. Sasa watu huyu jamaa huyu akili yake iko vizuri. Vyumba vitatu. Nimeweka maboksi na sasa shida ilipokuja sasa utalala wapi? Vyumba vitatu na sebule, yani mtu mimi mwenyewe sina mtoto sina mke, vyumba vitatu, alafu kuna sebule na sitting room. Vyumba vitatu viko hivyo, haina meza, haina chochote. Na nikasema kutakuwa na meza hapa, kutakuwa na kiti hapa, kutakuwa na fridge hapa, kutakuwa na TV hapa. Haleluya! Nikatarajia visivyotarajiwa, piga tena makofi. Na nikaja. Sasa achana wewe, chumba kimoja tu hata stuli hujaweka. Sasa ndio utakuja kujenga. Piga tena shangwe kwa Bwana, haleluya. Nilitarajia visivyotarajiwa. Tunapojenga kanisa pale, sikijengi kanisa kidogo eti natarajia visivyo nini jamani? Watu wa sasa kanisa lote hili kubwa la nini? Natarajia visivyotarajiwa. Hela ya kujenga haipo, lakini na kazi ilivyosema Bwana ataleta fedha, Bwana atamaliza, kwa sababu tunatarajia mambo
Amina.
Halo, nasema tena halo. Kaanza kuambia watoto wako watakuwa, mimi mwenyewe nitakuwa. Hapo ulipo usijifungie hapo. Wewe ni tajiri. Kwani wenye fedha wao ni wakina nani? Kwa watu kama sisi wabunge na wao, mbunge au waziri ni kama wewe tu. Tofauti ukishapata kile cheo tu, pap, mbunge, kila kitu kinabadilika. Hata heshima, kila kitu. Haleluya. Ukipata cheo cha rais, pap, hata mama yako anakupigia saluti. Haleluya. Kwa sababu ni nini? Rais. Haizi tu akaja pale, lazima saluti. Ameshakuwa rais. Kwa jina la Bwana Mungu akubadilishe. Anza kutarajia visivyotarajiwa kwa jina la Yesu. Jiseme yake siku moja na mimi nitakuwa mbunge hata wa viti maalum. Jisemee tu, nitakuwa mbunge, nitakuwa mbunge. Unaanza kuhutubia. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana. Haleluya, itifaki imezingatiwa. Unajaribu hata na unajaribu tu kwamba mabibi na mabwana, kama sasa mimi ni mbunge, unaanza kutembea, unajua raha jipe mwenyewe. Unatembea kama mbunge na wewe unaweka na kamkoba kama ni mama, unaweka na kamkoba kako, unatembea unatembea, alafu na maringo na kiatu kile cha juu juu, unatembea. Haleluya. Unasimama mabibi na mabwana. Haleluya.
Amina.
Anza kuambia hata watoto wako mabibi na mabwana. Haleluya.
Amina.
Kumbe unaanza kujaribu. Kwani wadokuzi walijaribu tu hivyo ilivyo?
Amina.
Haleluya. Nilicheka sana, wasanii walijaribu kwenda nao kutia nia. Walijaribu. Mmoja anasema shida ni wajumbe, wajumbe wa roho mbaya kweli. Yaani kuna mwingine hajapata hata kura moja, mwingine amepata, lakini yule aliyepata kura moja na wewe ambaye hujajaribu, yule hata ndo amekushinda, yeye ana kura nyingi kuliko, kwa sababu kajaribu. Wale wapigeni makofi waliotia nia, wamejaribu. Tunashangaa waliokuwa sababu kuomba tu, kuomba tu, kuomba tu. Hapa sio kuomba, kutia nia.
Amina.
Mimi nasemaga kama Mungu akiniruhusu siku moja natia nia. Haleluya. Tulishadanganywa sana, oh, usichanganye dini na siasa. Hamna chochote kama hicho. Huwezi kutenganisha siasa na dini. Mchungaji naye ni mtu. Haleluya.
Amina.
Sisi tunataka tukabadilishe mambo huko. Sasa kama sijapewa ruhusa siendi. Lakini wewe umeambiwa nenda katia nia mzee Kebwe, kitia nia ya udiwani. Tia nia, tia nia. Haleluya. Na Mungu atawapa. Tatizo hata hayo mnaona kwamba hayatuhusu. Kuanzisha biashara Kariakoo hayatuhusu. Kufanya labda hiki hayatuhusu. Biashara ya magari haituhusu. Sisi ndio tuhusu kupika mandazi, kupika vitumbua, safi. Kutembeza mchicha hapo sasa. Hiyo naweza, hiyo naweza. Mchicha, kutembeza mchicha naweza. Kutembeza mtumba naweza. Hivyo vitu hivi, kupiga rangi naweza. Yaani angalia sehemu uliojiweka. Nikwambia sasa unataka kufanya kazi ya mchungaji, nafikiri ukinipa 20,000 tu inanitosha nikanunue mchicha tray 50, nitatembeza mtaani mchungaji, nitatembeza kama sina akili nzuri. Sasa muulize akitembeza mchicha mpaka aje maisha, lini atajenga nyumba, lini atasomesha watoto? Lakini sasa hii naona ni sawa sawa mchungaji, ukinipa mimi mkaa, yaani mtaji wa gunia moja la mkaa tu, nikakaa pale nikauza, sasa nataka mimi hapa ni supply mkaa katika King'ong'o yote, na yaani nataka nipate eneo ambalo nitaweka mkaa, ninatambazia King'ong'o yote. Yeye anataka gunia moja. Angalia mawazo yake jinsi yalivyo. Yaani mawazo yake yameishia kwenye kupima. Kama ni nyanya atasikia nataka biashara hata kasadolne kamoja tu, nami nikaeke pale nyanya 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 nyanya, ndizi laini ndizi laini ndizi laini, dagaa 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 dagaa, wanapita wana kioo dagaa wa sasa hivi dagaa. Sikiliza, hiyo sio level yako. Level yako inataka ipande juu zaidi. Tarajia sio tarajiwa. Haleluya, nipe high five. Haleluya. Ukitaka kuona mawazo yako alivyo, angalia unapopika chakula chako. Angalia chakula chako, kitunguu kile kidogo unakikata mara nne.
Kitunguu kimesha kauka. Kila siku unakata kidogo. Shida yako sio kitunguu, kwamba shida yako usikie harufu ya kitunguu. Angalia nyanya mpaka inaomba amani. Nyanya umeikata mara 8, unaikata unairudisha. Hiyo ndio utaangalia akili yako jinsi ambavyo ilivyo. Lakini leo nataka utarajie visivyotarajiwa. Haleluya. Hata ukinikasirikia mimi sijali, nimetumwa nikwambie neno la Bwana. Ukitaka kujua akili yako alivyo, angalia unavyonunua nguo. Unaenda unatafuta za 500, jero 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 jero, hapa hapa jero, rusha huku, unaangalia, unajua tayari hapa akili yako kuna mahali ilipo. Lakini unataka utarajie visivyotarajiwa. Wewe utarajie visivyo, piga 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 kelele, piga, inawezekana. Tarajia visivyotarajiwa leo. Haleluya. Ni rahisi kujua akili yako ikoje.
Amina.
Angalia mambo unayoyafanya utajua tu. Angalia mafuta unayoyapaka utajua tu. Unaenda nipe mafuta ya 300, sura imekuwa ngumu kama nani? Kuna shida hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema na leo Mungu akusogeze hatua moja kwenda hatua nyingine kwa jina la Bwana. Wewe ni mzuri, hujaelewa. Wewe sio wa kawaida, ni mama wa nguvu. Wewe ni baba wa nguvu. Wewe ni dada wa nguvu. Wewe sio wa kawaida.
Amina.
Halo? Si mnagombana watoto? Mnagombana watoto, mbona umepaka blueberry nyingi? Ukiangalia yenyewe blueberry ya nusu kilo imekaa miezi 7. Kwamba paka kidogo tu. Rashia tu. Rashia, rashia tu. Rashia kidogo, rashia, sio unapaka nyingi. Dawa ya mswaki inakaa miezi 6, mtoto akiminya unaona wewe mbona imekuwa kwaje? Mtu angalia hapo. Yaani Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Lazima utarajie visivyotarajiwa. Hata kama ni chumba kimoja lazima kieleweke na hicho chumba. Chumba kimoja lakini chenyewe hakieleweki. Hakuna kitanda, hakuna kiti, hakuna chochote. Na wewe unakaa tu, jamani nampenda Mungu, jamani. Sikiliza, unatakiwa ukae bila kitanda na bila kiti kwa muda mfupi, lakini baada ya dakika zijazo na mtu akija pale anaona kwamba mambo yamebadilika. Miaka 7 una kitanda. Hapo kumetulia kidogo. Lazima tutarajie visivyotarajiwa jamani. Sisi lazima tutarajie visivyo jamani. Tarajiwa. Sisi ndio wa mambo madogo madogo yasiweze unatafuta vitu ambavyo havieleweki eleweki ndio hivyo kwako. Lakini sio level yako. Sio level yako. Usipochukia hali uliopo itakung'ang'ania kama kupe. Ukitaka upakwe mafuta kwa mgongo wa chupa utabaki hapo ulipo miaka yote. Takaa hapo hapo. Utaona wenzako wanapiga hatua, wenzako wanakwenda, wenzako kwani usiulizage, kwani yale mashamba ya mpunga ya kuja uliwahi kuuliza lini? Mashamba ya matikiti maji ya uliwahi kuuliza lini? Kwamba hawa kuku wanafuga, unasikia tu. Ukiona siku unakula kuku unashangilia, jua tayari kuna tatizo mahali. Ukiona siku unakula nyama unaona leo Mungu ametukumbuka, ujue kuna wapi? Something wrong somewhere. Something wrong somewhere. Singine naongea na mtu mmoja hapa leo. Wewe unaweza kuwa na wewe tajiri hapa Dar es Salaam, wewe unaweza kuwa kama mtu mwingine alivyo hapa Dar es Salaam. Usikate tamaa, hata kama una miaka 70, una miaka 80, bado Mungu anaweza kufanya mambo kwenye maisha yako katika jina la Yesu na kitaeleweka. Na watakusalimia tu. Alisema tutaelewana kidogo kidogo tu. Tutaelewana kidogo kidogo kidogo. Tutaelewana tu. Haleluya. Nataka kumaliza. Haleluya. Aliona ahadi. Mimi naonanga gari langu zuri. Naiona. Naona.
Na nikipita nalitambua hili nalitakiwa niendeshe hili hapa, lakini kwa muda tu natembea kwa miguu. Mimi nikutana na mtu mara nyingi wananipaga lift, hata bodaboda nikitembea kwa miguu wananipa lift. Siku hizi natembeaga, tulikutana juzi pale, natembea kutoka nikitoka nyumbani, hata nikipita natembea kuanzia nyumbani kule mpaka Matosa. Yaani natembea kama gari hivyo hivyo, natembea. Mchungaji, tukupe lift. Naambia nipo mazoezi. Hamna cha mazoezi, natembea, gari alipo. Haleluya. Natembea, nafanya mazoezi. Mtu akiniazima hela siwezi kumwambia sina. Kwa wakati huu sasa hivi sina hela. Haleluya. Sio kama sina hela na watu wakuna hela, jione hivyo hivyo una hela. Haleluya. Kaina wewe ni kwa muda. Lakini alionaga gari yangu. Naona nyumba nimejenga, lakini sasa naona gorofa. Haleluya. Na mimi kabla sijafa nitakuwa nimejenga gorofa langu. Naliona. Naliona. Wakati mwingine unapanda kwa gorofa lako, unapanda ngazi. Haleluya. Naona, haleluya. Wewe hata chumba kimoja tu. Na shida yako ni kwamba uone, wapendwa, kama ujumbe usiokubalisha, anza kuona. Joyce, jione. Ona gari lako, ona nyumba yako, ona fedha zako, ona watoto wako wakiwa vizuri. Ona. Kama sijaondoka hapa, naona. Ona. Nasema ona. Ona. Kwa jina la Yesu. Ona unapaki gari lako hapa na kwako na wewe. Kwenye hiki kiwanja kuna parking gari lako, anza kuona. Nasema tena, anza kuona paki gari lako pale. Anza kuliona pale. Paki pale. Sisemi kwamba sasa napaki kwa imani na watu wanakula. Sisi wa imani tunaamini inakuwa. Tunaamini inakuwa. Tunaamini inakuwa na itakuwa. Jambo la mwisho. Nilisema la kwanza, hakuwa na imani dhaifu. La pili, aliona ahadi ya Mungu. La tatu, alikuwa na uhakika kuwa Mungu anaweza kutimiza kile alichoahidi. Namalizia hapo. Alikuwa na uhakika. Kwa nini Ibrahim anaweza kutarajia visivyotarajiwa? Alikuwa na uhakika kuwa Mungu anaweza kutimiza kile alichokiahidi. Sio kama umeelewa nilichokisema. Mungu, naomba nisikie vizuri, niangalie wapendwa, niangalieni mimi. Mungu anaweza kutimiza kile alichokiahidi. Wanasiasa wakiahidi hawawezi kutimiza. Wazazi wakati mwingine wanaahidi hawawezi kutimiza. Hata wanandoa wakati mwingine tunaahidi nitakupenda katika raha, katika dhiki. Haleluya! Katika raha, katika dhiki. Sasa ngoja dhiki ije. Kama unafikiri natania, kamuulize mke wa Ayubu, dhiki ilipokuja katika raha, katika dhiki, akamwambia aka baba, usimtese mimi, wewe kufa zako tu. Maana unachosema kufa ili mimi niendelee maisha. Katika raha sawa, katika dhiki hapana. Wewe ukitaka ujue unachokisema upate mgonjwa wakati mwingine kwamba taratibu sasa, sasa amezidi, tuko pamoja. Lakini kama kweli una upendo wa kweli, katika raha, katika shida, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu yeye, mwanadamu anaahidi hawezi kutimiza, lakini Mungu akiahidi, ije mvua ije jua, iwe vipi, bado katika yote yuko na wewe, anatimiza. Nadhani malizia hapa. Mwanadamu akikuahidi kwamba nitakusaidia, alafu akapata shida, unaweza kusaidia wewe? Anajisaidia yeye kwanza. Naomba nisikilize. Kwa hiyo mwanadamu hawezi, lakini Mungu anapoahidi katika neno lake anaweza kutimiza. Hujanielewa? Nasema Mungu anapoahidi anaweza kutimiza. Na Ibrahimu alijua hivyo kwamba Mungu aliahidi atafanya.
Amina.
Kweli tumbo la Sara Lakini Mungu aliahidi atafanya. Ni kweli mimi ni mzee, lakini Mungu aliahidi atafanya.
Amina.
Halo? Ni kweli elimu yangu darasa la 7, lakini Mungu aliahidi atafanya nini jamani? Atafanya. Ni kweli sina mtaji, lakini Mungu ameahidi atafanya. Ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo aliahidi, anasema ahadi zote za Mungu kwenye Wakorintho wa kwanza, ahadi zote za Mungu, Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20, ahadi zote za Mungu ni amina na kweli. Walokole wana ahadi za Mungu kwenye midomo tu, lakini sio kuamini kwamba Mungu anaweza kufanya. Nasema leo, hata kama mguu umekatwa, kama Mungu amesema mguu utaunganika, utaunganika. Nasema, unaelewa ninachokisema? Kabisa kabisa. Kwa hiyo nataka uamini ahadi za Mungu juu ya maisha yako. Mwaka huu ni mwaka wa kuamini, kwa kutimia kwa ahadi za Mungu. Ibrahimu ana miaka 100. Na msikize, na malizia, na msikize. Miaka mia ngapi jamani? 100. Lakini hiyo Biblia inasema kwamba mwanadamu siku zake za kuishi ni miaka 70, akiwa na nguvu miaka 80. Sasa Ibrahimu ana miaka 100. Kadi miaka, mimi sio daktari, kadi ya miaka inazidi kwenda, kuna viungo vinavyokufa vya mwanadamu. Na vile vinavyoanza kufa, na mimi sio daktari, sijafanya utafiti, ni viungo vya uzazi. Wazee wao wakaniambia vinakufa, si ndivyo? Vinaanza kufa. Lakini Ibrahim akajua Mungu huyu. Hata Mungu alipomwambia Ibrahim toa Isaka, aliamini kwamba hata akifa Mungu anaweza kumfufua. Na mimi nataka kuongea na mtu mmoja ambaye biashara yake imekufa, Mungu anaweza kuifufua. Lakini hata kama una biashara kabisa, Mungu anaweza kukupa mpya.
Amina.
Anaweza kukupa. Sio mwisho wa maisha.
Amina.
Usimpe shetani ya kudanganya. Leo mwambie Mungu, nataka nitarajie visivyotarajiwa.
Amina.
Kama ni uponyaji, leo ni wa kwako. Nasema kama ni uponyaji, leo ni wa kwako. Kama ni mtaji, pokea kwa jina la Yesu. Kama ni ada ya kusomesha watoto wako, pokea kwa jina la Yesu. Kama Mungu amekuahidi ni kweli, nasema leo kweli nimefika mahali mimi Anita sio mwingine, nimefika mahali nimeshaamini, sio hata Biblia kuniambia, kwa mimi mwenyewe kama Mungu akiahidi anafanya.
Amina.
Haijalishi wanasemaje, haijalishi wanataka, haijalishi mazingira yakoje, haijalishi uko kwenye hatua gani, haijalishi umeshindwa mara ngapi, haijalishi miaka imeendaje, lakini kama ni Mungu amesema, hilo neno litakuwa kwako kwa jina la Yesu. Hiyo ahadi itatimia kwa jina la Yesu. Ninasema hiyo ahadi itatimia kwa sababu aliyeahidi ni mwaminifu.
Amina.
Aliyesema utaolewa ni mwaminifu. Aliyesema utaoa ni mwaminifu. Aliyesema utapona ni mwaminifu. Aliyesema utakuwa na furaha ni mwaminifu. Aliyesema utajenga nyumba yako nzuri ukae ndani yake ni mwaminifu. Hajawahi kudanganya, hajawahi kusema uongo, wala hajui uongo. Nataka jioni ya mchana wa leo, wewe ambaye unaamini hivyo, piga kelele kabisa ya juu kwamba tunaye Mungu mwaminifu, ahadi zake ni aminifu na atatenda leo. Aliyeahidi jengo lile litaisha ni mwaminifu. Tutahamia kule kwa jina la Bwana. Haleluya. Haleluya. Ahadi zote, tumalize kusoma mstari hapo. Simama kwa miguu yako pa ulipo. Usikate. Simama kwa miguu yako pa ulipo. Nisome hiyo, nimalizie kwa kusoma. Hey! Leo nina upako wa kufufua wafu.
Amina.
Nasema na upako wa kufufua wafu. Sasa utaki. Si alisema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapona. Na pia amesema kwamba hata wafu watafufuka. Haleluya.
Amina.
Nataka nikusomea mstari mmoja napomalizia niombe na wewe. Anasema maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio. Tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Pale ulipo kila mmoja, sitamuita mtu mbele na hata wale wanatusikia kwa njia ya mtandao. Nataka kila mmoja afunge macho yake, kila mmoja weka mikono yako juu. Na kama wewe ni mgonjwa, unasikiza kwa njia ya mtandao au uko hapa, kama una sehemu moja inakuuma, unaweza mkono wako pale panapokuuma. Lakini kama unaumwa sehemu nyingi, unaweza kuweka mkono wako mmoja kwenye moyo wako. Na kama uko hapa pia una mgonjwa yuko nyumbani, yuko hospitalini, weka mkono wako kwenye moyo wako ukiamini kwamba Mungu anamponya. Na mtu yote asiniangalie, kila mmoja afunge macho. Kila mmoja afunge macho. Kama uko hapa unasikiza kwa njia ya mtandao, unaniangalia, una tatizo, inawezekana unahitaji mtoto, hujapata mtoto kwa muda mrefu. Leo na upako wa kuombea watu wapate watoto. Hata kama uko hapo umeolewa na unahitaji mtoto, Mungu anakwenda kukupa kwa jina la Yesu. Unahitaji mtaji, kuna tatizo lolote ulopitia ambalo ni gumu, ambao unaona haliwezekani, weka mkono wako kwenye moyo wako ukiamini ile tatizo kwamba Mungu anakwenda kufanya leo. Ahadi zote za Mungu ni amina na kweli. Kuna watu wanaenda kupokea uponyaji wao. Ninapoomba, omba na wewe kwa hilo tatizo lako. Na usikae kimya, omba kwa hilo tatizo. Kama kuna tatizo unapitia, kama ni pressure, kama ni sukari, kama ni kuumwa, maumivu ya kichwa popote, anza kuomba na kuomba kwa ajili yako. Kila mmoja anza kuomba katika jina la Yesu. Na wale kwenye mtandao pia hivyo hivyo. Unahitaji mtaji, unahitaji chochote, unahitaji kuinuliwa, tarajia visivyotarajiwa, unahitaji kujenga nyumba yako lakini una fedha. Katika jina la Yesu, anza kuomba na kuomba kwa ajili yako. Katika jina la Yesu, anza kuomba na kuomba kwa ajili yako. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kama nilivyohubiri neno lako, kama tutarajie, omba kila mmoja, usikae kimya. Nataka nisikie sauti ya watu waliookoka. Anza kuomba, mlilie Mungu, mlilie Mungu katika jina la Yesu. Umesema tutarajie visivyotarajiwa, nami naomba kwa ajili ya mama huyu ambaye Mungu anasikia maumivu katika mgongo. Ninaomba Bwana, ponya mgongo kwa ajili ya mama huyu mwenye maumivu kwenye magoti, kwa jina la Yesu. Ponya magoti, ponya magoti, ponya magoti, ponya magoti katika jina la Yesu. Ponya magoti yake. Inaomba kwa ajili ya kila mmoja aliyoko hapa anahitaji mtaji, anahitaji mtoto, katika jina la Yesu. Rika mama mamasha rekedadadasa, ninatabiri juu yao wanaosikiza kwa njia ya mtandao ambao wanahitaji watoto, pokea mapacha, pokea mapacha, pokea mapacha kwa jina la Yesu. Ninaomba Mungu akupe, pokea, pokea. Hey, kuna uponyaji unapita, Mungu anapita, Mungu anapita, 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 naona anapita, naona anapita katika jina la Yesu. Haleluya. Endelea kuomba, mama niko njoo, endelea kuomba tu kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, usikae kimya, endelea kuomba katika jina la Yesu. Endelea kuomba tu, katika uwepo wa Mungu, endelea kuomba tu. Weka mikono yako juu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nilikuwa naomba, naona unalia machozi. Kuna mambo ambayo yameumiza moyo wako, nalia machozi, lakini Mungu ameona hitaji lako na amesikia kilio chako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ahadi yake kwenye maisha yako ikatimie katika jina la Yesu. Kile kinachozuia Mungu akakupe Yako ikapakate watoto tena katika jina la Yesu. Kila uchungu kwenye maisha yako Bwana yaondoe. Kila kilio kinasababisha kilio kwenye maisha yako Bwana akiondoe. Pokea furaha. Mungu anakupa furaha na kicheko. Ukitoka hapa kuna furaha na amani ya Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Endelea kuomba tu, usikae kimya, usikae kimya. Katika jina la Yesu naachilia neema ya Bwana, baraka za Bwana yafungua milango iliyofungwa. Endelea kuomba, usikae kimya. Milango ya biashara, milango ya kazi, milango yote katika jina la Yesu. Kila aina ya magonjwa kinakemea sasa, nakemea kansa, nakemea pressure, nakemea kuumwa mikoa, nakemea kwa jina la Yesu, nakemea kansa iachie kwa jina la Yesu, nakemea pressure, pressure iachie, pressure iachie, pressure iachie, pressure achia, pressure achia, achia sasa. Achia, endelea kuomba, usikae kimya. Nakemea pressure, pressure ya kushuka, pressure ya kupanda kwa jina la Yesu. Kansa inaondoka, kansa inaondoka, kansa inaondoka, kansa inaondoka. Oh, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, utasa unaondoka, utasa unaondoka katika jina la Yesu. Endelea kuomba, usikae kimya, endelea kuomba, usikae kimya. Kifua kikuu kinaondoka, unaumwa kichwa, kichwa chako kinapona katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moyo wako unapona katika jina la Yesu. Wale wanaotaka watoto wapokee kwa jina la Yesu, wapokee kwa jina la Yesu, wapokee kwa jina la Yesu. Pokea amani, pokea furaha. Usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya. Ninaomba kwa ajili yako. Ninapoomba Mungu anafanya, ninapoomba anafanya, anatenda. Endelea kuomba tu, usikae kimya. Endelea kuomba, usikae kimya. Hata mimi nikae kimya, usikae kimya. Endelea kuomba. Karababasaka. Asante kwa ajili ya mtandao. Asante.